Karibu mpenzi mtazamaji wa Tanga Television. Nikukaribishe katika makala fupi ambayo inakwenda kuzungumzia kuhusiana na shughuli za binadamu zinavyotishia utalii katika hifadhi ya msitu wa mazingira asilia wa Amani. Hifadhi ya msitu wa mazingira asilia Amani ni moja ya kituo muhimu cha utalii ikolojia Tanzania. Hifadhi hii inawakilisha ikolojia na bioanuwai za safu za milima ya Usambara Mashariki, ambayo ni mojawapo katika safu za milima ya Tao ya Mashariki yenye wingi wa viumbe pori. Utalii ikolojia ndiyo shughuli kuu inayotumika katika ukusanyaji wa mapato ya serikali kupitia vivutio vinavyopatikana katika msitu huo. Vivutio hivyo ni kama mimea ikiwemo maua ya African Violet, ambayo katika mlima ya Usambara Mashariki kuna aina nne na moja ni Saint Paulina inayopatikana Amani, wanyama, vilele vya milima na maporomoko ya maji. Vivutio vingine ni ndege ikiwemo bundi wa Usambara ambaye kwa muda wa robo tatu ya mwaka anapatikana katika msitu wa Amani, wadudu adimu duniani na miti ambayo hutumika kama dawa ya kutibu magonjwa ya binadamu na wanyama. Hifadhi hii ilianzishwa kisheria mwaka 1997 na ina ukubwa wa hekta 8380 na mpaka wenye urefu wa kilomita 149. Hata hivyo, hifadhi hii iliyopo katika wilaya ya Muheza na Korogwe mkoani Tanga imekabiliwa na uvamizi wa shughuli za binadamu ikiwemo kilimo na uharibifu wa mipaka ya msitu huo. Shughuli hizo zimekuwa zikitishia utajiri wa hifadhi hiyo, ambapo zikiachwa ziendelee zinaweza kuchangia kushuka kwa mapato yatokanayo na utalii wa ikolojia.
Kuna changamoto mbalimbali zinazoikumba hifadhi hii, ambapo kwa namna moja au nyingine husababisha utalii kushuka. Changamoto hizi ni kama zifuatazo. Kuna uchimbaji haramu wa madini ndani ya hifadhi, uvunaji haramu wa mbao, uwindaji haramu wa bionua, miundombinu mibovu mfano barabara, nyumba za kulala wageni, sehemu za kuweka mahema, uharibifu kwenye vyanzo vya maji hususani kwenye maporomoko ya maji, matukio ya moto. Msitu wetu na changamoto ya kupata matukio ya moto hususani kwenye mipaka, wanavijiji kuingia ndani ya hifadhi kufanya shughuli zao za kilimo.
Hifadhi hii inazungukwa na vijiji 21 ikiwemo kijiji cha Kwezito na taasisi zipatazo 7 ikiwa ni pamoja na kampuni ya chai ya EUTCO, kampuni ya chai ya Marvela, taasisi ya uchunguzi wa magonjwa ya binadamu NIMR na taasisi ya utafiti wa chai Marikitanda. Taasisi nyingine ni shamba la miti ya tiki Longuza, shamba la katani Mruazi na shamba la katani Ngombezi. Shughuli za binadamu katika hifadhi ya msitu wa mazingira asilia wa Amani zinachangiwa na ukosefu wa elimu ya uhifadhi, ongezeko la watu na kutotekelezwa kwa mipango ya matumizi bora ya ardhi kwa wananchi wanaoishi karibu na msitu wa Amani. Afisa misitu wilaya ya Muheza Obadia Msemo amesema shughuli za binadamu zimekuwa zikiathiri uoto wa asili na kuchangia kupoteza ubora wa hifadhi hiyo inayotegemewa kwa utalii ikolojia.
Ziko changamoto za uvamizi wa mipaka ya misitu. Wakati mwingine ni kutokufahamu kwamba mpaka umepita katika eneo hilo, lakini wakati mwingine tunavamia kwa makusudi. Kwa hiyo wakati mwingine mwananchi anajua kabisa hili ni eneo la msitu, lakini kwa sababu anahitaji eneo pana la kilimo, anasogea taratibu taratibu kutoka katika eneo lake kuingia katika mipaka ya msitu.
Licha ya uharibifu wa mazingira ya Amani, utalii katika kituo hicho umekuwa ukiimarika, huku idadi ya watalii nayo ikiongezeka. Takwimu zilizotolewa na ofisi ya hifadhi ya msitu wa mazingira asili ya Amani zinaonyesha kuwa mwaka 2022 na 2023 hifadhi hiyo ilipokea watalii 6815 kutoka watalii 718 wa mwaka 2021-2022. Hilo ni sawa na ongezeko la asilimia 89.5 ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Ongezeko la watalii Amani linaenda sambamba na watalii wanaotembelea Tanzania ambayo idadi yake imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka.
Kwa mujibu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS, mwaka 2023 Tanzania ilipokea watalii milioni 1.47 kutoka milioni 1.45 walioripotiwa mwaka 2022. Hata hivyo, idadi ya watalii walioingia mwaka 2023 inaweza kuwa kubwa zaidi ikizingatiwa kuwa takwimu za NBS hazijajumuisha watalii walioingia nchini miezi miwili, Novemba na Disemba. Wadau mbalimbali ikiwemo mashirika yasiyo ya kiserikali wameungana kuokoa mazingira ya hifadhi ya Amani kwa kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo uanzishwaji wa mipango ya matumizi bora ya ardhi na miradi ya kijamii kutengeneza ajira kwa wananchi. Afisa mipango ya matumizi bora ya ardhi kutoka Shirika la Kuhifadhi Misitu Asilia Tanzania TFCG, Eward Emil, amesema mipango ya matumizi bora ya ardhi inasaidia kuainisha mipaka ya kila eneo na matumizi yake katika ushoroba wa Amani Nilo, ambako ndani yake ipo hifadhi ya msitu wa mazingira asilia wa Amani.
Katika vijiji saba kuna shughuli mbalimbali ambazo tunafanya kwa kushirikiana na wananchi. Shughuli mojawapo ni kuwezesha vijiji katika uandaaji wa mipango ya matumizi bora ya ardhi. Kuna vijiji ambavyo kwa kupitia TFCG hii au miradi mingine miaka ya nyuma walishakuwa na mipango hii, lakini imepitwa na wakati. Kwa hiyo kama mradi tuna intervene kwa kuifanyia mapitio, kufanya review. Lakini kuna vijiji ambavyo havikuwa kabisa na mipango hii ya matumizi bora ya ardhi. Kwa hiyo tunawezesha vijiji saba kwenye uandaaji wa mipango ya matumizi bora ya ardhi. Status kwa sasa tumeshafikia vijiji 6 kati ya vijiji 7.
Pia wananchi wamekuwa wakishiriki na kupewa elimu ya uhifadhi wa msitu wa Amani ili waendelee kunufaika na rasilimali zake ikiwemo upatikanaji wa maji, hewa safi na mapato yatokanayo na shughuli za utalii.
Tunajaribu kuwaelimisha hawa wananchi kuhusiana na huu uhifadhi, kwamba kwanza ile dhana tu ya yeye mwenyewe kukubali kuhifadhi ni kitu kimoja hapo ambacho kinamwacha awe anamjali huo uhifadhi, kwamba kwa sababu kwanza mwanzo ilikuwa ni shamba, lakini baadaye akapata elimu akakubali kuachia hilo shamba liwe hifadhi. Kwa hiyo ile tu pia inasaidia kwa huyo mtu. Lakini kingine, misitu yetu sisi iko kwenye vilele na asilimia kubwa watu wengi wako mabondeni. Sasa wanaangalia kwamba kijiji hapa kwenye kijiji hapa ama kwenye kitongoji tunatumia maji, lakini yale maji tunayoyatumia yanatoka pale kwenye msitu ambao tumehifadhi. Kwa hiyo tayari pale anajenga ile dhana sasa kwamba hala, kumbe tumehifadhi kwa sababu ya haya maji. Kwa hiyo yale maji anapoyatumia yana tayari yanamwashiria kwamba anaangalia ule msitu kwamba tumehifadhi msitu kwa sababu ya nini? Ya vyanzo vya maji. Lakini vingine hizo hewa nzuri, watu wanapata hewa nzuri kwa sababu wengine watu wengi wamepitia darasani, wamefundishwa mambo ya hewa, wamefundishwa mambo ya mvua. Bila msitu huwezi kuwa na mvua. Kwa hiyo ni vitu kama hivi.
Mbinu nyingine inayotumika kuokoa hifadhi ya msitu wa Amani ni uanzishwaji wa miradi ya kijamii na kiuchumi, kama anavyoeleza afisa mtendaji wa kijiji cha Kwezito, Agnes Mpapa.
Umuhimu tunaotumia ni tunawaelimisha kwa njia ya mikutano, mikutano ya kijiji na mikutano ya kitongoji, kwamba kuna umuhimu wa kuhifadhi misitu kwa sababu msitu wetu unaunganisha misitu ya Amani Nilo ambayo ni mapitio na ya wanyama na viumbe na ndege. Na wahusiana kwamba wasiendelee kuharibu ile kuingia kwenye mipaka ya misitu iliyotengwa, kwa sababu wakiharibu ile misitu, ule muunganisho itakuwa msitu tena haupo, na hata hii miradi tena haitakuwepo, ambayo hii miradi inaleta tija katika kijiji chetu. Kama ingekuwa sio msitu, huu mpango wa matumizi bora ya ardhi usingekuwepo. Kwa hiyo miradi mingi inakuja ambayo yenye tija ni kwa sababu ya uhifadhi wa misitu, lakini kama hatuna uhifadhi wa misitu, hakuna miradi yoyote itakayokuja kuwekeza huku kwetu. Kwa maana hiyo, nawashauri kwamba tusiendelee kuharibu misitu, tuitunze hii misitu ili iwe misitu endelevu kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo, ili yale wakute wale ndege na wanyama ambao wako kwenye misitu hii bado wanaendelea, ili waweze kunufaika kwa zaidi.
Agnes aliyekuwa akiongea na waandishi wa makala haya katika mafunzo ya vitendo ya kuripoti habari za bioanuwai yaliyoandaliwa na kampuni ya Nukta Africa chini ya mradi wa USAID Tuhifadhi Maliasili unaofadhiliwa na shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa USAID. Wakati elimu ikiendelea kutolewa kwa wananchi, afisa utalii hifadhi ya msitu wa mazingira asilia Amani, Margaret Malekela, amesema wanaendelea kulinda hifadhi hiyo kwa kufanya doria za mara kwa mara na kuwafikisha katika vyombo vya dola watu wanaovamia msitu huo.
Kwa hiyo kutokana na changamoto tulizonazo, changamoto hizo mara nyingi tunazizuia, japokuwa sio yani sio kwamba tunazimaliza zote, lakini hasasa tunazipunguza na kuzizuia kwa kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji, lakini pia kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na uandaaji wa mashamba ili kukabiliana na matukio ya moto. Lakini pia adhabu kali huwa inatolewa kwa wale wanaokiuka sheria na taratibu za uhifadhi wa misitu. Lakini pia kutoa elimu kwa jamii na wananchi tunaoishi nao juu ya madhara yatokanayo na uchimbaji haramu wa madini na uvunaji haramu wa mbao ndani na nje ya hifadhi ya mazingira asilia ya Amani.
Mpaka kufikia hapa niseme sina la ziada. Ulikuwa nami Salma Hassan kuanzia mwanzo wa makala haya mpaka kufikia tamati. Na leo tulikuwa tukizungumzia shughuli za binadamu zinavyotishia utalii katika hifadhi ya msitu wa mazingira asilia wa Amani.